إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فقد روى الحديث الإمام ابن ماجه القزويني رحمه الله تعالى في سننه من حديث عبد الرحمن بن عمرو السلمي أنه سمع العرباض بن سارية السلمي رضي الله عنه يقول: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقال: يا رسول الله، إن هذه لموعظة مودع، فماذا تعهد إلينا؟ فقال عليه الصلاة والسلام: قد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك، من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بما عرفتم من سنتي وسنة الخلفاء الراشدين، تمسكوا عليها وعضوا بها بالنواجذ، وعليكم بالطاعة وإن عبدا حبشية، فإنما المؤمن كالجمل الأنف حيثما قيد انقاد. أيها الناس عباد الله، Anatusimulia hadithi al-Imam Ibn Majah kwenye Sunan, hadithi ya Abdurrahman ibn Amri As-Sulami. Yeye na wenziwe walikwenda kwa sahaba Al-Irbad ibn Sariya As-Sulami radhiyallahu anhu. Al-Irbad ibn Sariya akawageukia akawaambia, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'idha, Alituwaidh Mtume sallallahu alayhi wasallam mau'idha, akayasifia mau'idha haya, dharafat minha aluyun, yalibubujika machozi macho kutokana na mawaidha hayo. Wawajilat minha alqulub, na zikapata hofu nyoyo kutokana na mauidha hayo. Akasema mmoja wao akimwambia Rasul alayhi salatu wassalam, inna hadhihi la mau'idhatu muwaddi'in, hakika haya ni mawaidha ya mwenye kuaga, hakika haya ni mawaidha ya mwenye kusafiri. Famadha ta'ahadu ilaina, nini unatuhusia, unatuachia nini ikiwa wewe unatuaga kwa mawaidha haya? Faqala alayhi salatu wassalam, qad taraktukum ala albayda, kwa hakika nimekuachieni, nimekuwekeni, nimekuacheni katika njia nyeupe, katika uwanja mweupe. Lailuha kanahariha, usiku wake njia hiyo ni sawa na mchana wake. Hapotei mwenye kupita njia hiyo, anayekusudia kheri, anayekusudia haki, akiipita njia hiyo muangaza wake, namna njia hiyo inavyong'aa, hatapotea mpitaji. Ima mmoja amepita usiku, ima mmoja amepita mchana, kwa kuwa hakuna utofauti baina ya usiku na mchana, namna njia inavyong'aa. Lailuha kanahariha la yazighu anha ba'di illa halik, hatapotea kutoka kwenye njia hiyo baada yangu. Atakayepita njia hiyo baada yangu hatapotea isipokuwa mwenye kuangamia. Atakayepotea kwenye njia hiyo, huyo tayari ni muangamivu, amekwisha angamia, waliyadhu billah. Kisha akawaambia, man ya'ish minkum, yoyote atakayeishi miongoni mwenu nyinyi, anawahutubia masahaba radiyallahu anhum, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi, ataona utofauti wa dini mwingi. Kila mmoja atakuwa na njia yake na kila mmoja anasema hiyo ndiyo dini. Haki itasema kuwa ni batili, batili itasema kuwa ni haki. Atakayeishi miongoni mwenu atayaona hayo. Haya ni maradhi yanahitaji matibabu. Fasayara ikhtilafan kathira, hadha da'un adhim. Fadhakara alilaj, akataja tiba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mkiyaona hayo, fa'alaykum bima araftum min sunnati, mkiyaona hayo lazimianeni na yale ambayo munayatambua na kuyajua katika sunna zangu. Intabihu ayuha almuslim, tanabahi ewe muislam maneno haya ya Rasul alayhi salatu wassalam, imamu hadhihi al-umma. Fa'alaykum bima araftum min sunnati, lazimianeni na mnayoyatambua nyinyi masahaba katika sunna zangu, mienendo yangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna miongozo mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Addu alaiha, tamassaku biha, shikamaneni nazo sunna hizo. Wa addu alaiha bin nawajid, na zikamateni kwa meno ya magego, zikamateni barabara sunna zangu, zikamateni barabara sunna za makhalifa wangu, msiziache sunna hizo, msizembee katika sunna hizo. Fa'alaykum bima araftum min sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajidh. Anawaambia masahaba wake radiyallahu anhum, akawaambia wa alaikum bit-ta'a, na lazimianeni na utiifu kwa viongozi wenu, wa in abdan habashia, hata kama atawaongoza mtumwa wa Kihabeshi, mtiini huyo. Fa innamal mu'minu, hakika mu'mini wa kweli, kaljamali anifi, ni mithili ya ngamia aliyetiwa shemere ya pua, ametiwa kamba ya pua. Haithuma qidan qada, pale anapovutwa na kuelekezwa ataelekea huko, hawezi kukataa. Akikataa itamuumiza kamba ya puani. Ndivyo mu'min alivyo. Pale ambapo dalili imetwaa, yeye ataelekea hapo. Ima moja dalili hiyo ni ya kwake au dhidi yake, huyo ndio mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha njia sahihi ya kupita pale ambapo vitakithiri ikhtilafu katika umma. Hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam umma ukiwa haujui kupita kulia wala kushoto. Taraka al-umma ala al-bayda, wa fi riwaya ala al-mahajjati al-bayda, katika kusudi, katika njia nyeupe ya wazi amebainisha. Anataja Imam Tabarani athar ya sahaba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Anasema Abu Dharr radhiyallahu anhu, tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuacha sisi. Na imekuja riwaya tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amefishwa nabii sallallahu alayhi wasallam. Wama ta'irun yatiru bijanahihi fil hawa, wa fi riwaya fi as-samaa, illa wa huwa yudhakkiruna minhu ilma. Ameondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, amefishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ametuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa kupatikana wakati wa uhai wake ndege huyu mnamjua nyinyi, mwenye mbawa, anayegeuza mbawa zake katika hewa, anazigeuza mbawa zake katika hewa, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutajia elimu katika hilo, ametutajia mafunzo katika hilo, ametutajia faida katika hilo, kubadilisha kwa ndege mbawa zake hewani. Alitutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu katika hilo, hakutuacha. Waqala sallallahu alaihi wasallam, wama baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum, na hapakubaki chochote ambacho kitawakaribisha na pepo na kitawaweka mbali na moto isipokuwa kimebainishwa kwenu. Amekwisha bainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha khair wa hadha shar, hii ni khairi, hii ni shari, amebainisha Rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Amr al-Asi radiyallahu anhuma, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Hakika mambo yalivyo, hapakupatikana nabii kabla yangu mimi Muhammad isipokuwa nabii huyo ilikuwa ni haki ya Lazima iliyo juu yake nabii huyo an yadulla ummatahu, aujulishe umma wake, ala khairi ma ya'lamuhu lahum, kutokana na khairi anayoijua nabii huyo kuwahusu umma wake, wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na awatahadharishe na awaonye na shari anayoijua kuwahusu umma wake. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi fa'al, Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam amelifanya hilo. Dalla al-umma wa arshada al-umma wa a'lama al-umma wa hadhara al-umma, ametahadharisha umma, amefundisha umma juu ya kheri zote, juu ya shari zote. Dini ikakamilika mikononi mwake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akalisema hilo Allah tabaraka wa taala fi al-Qur'an al-Karim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma, alif wal lam lil-ahd al-huduri, siku ya leo, يوم عرفة, Rasul alayhi salatu wassalam waqifu bil Arafa, amesimama Arafa. Al-huduri, al-ahd al-huduri, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwenu dini yenu. Fad-din qad kamul, dini imekwisha kamilika. Mbele ya aya hii Al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala akaja na maneno mazuri yakazingatiwa ni qaida amma. Anasema rahimahullahu ta'ala, fama lam yakun yawma idhin dina falan yakuna liyawma dina, lile ambalo fama lam yakun, lile ambalo halikuwa, yawma idhin, yawma idhin, التنوين العوض, يوم إذ نزلت هذه الآية, siku ambayo iliteremka aya hii, jambo ambalo halikuwa dini, falan yakuna liyawma dina, haliwezi leo likawa jambo hilo ndiyo dini. Faman jaa fi hadha ad-din bijadid faqad ittahama ad-din bin-naqs واتهم الرسول عليه الصلاة والسلام بالخيانة في أداء الرسالة. Yoyote atakayetuletea jipya ambalo halikuwapo wakati aya hii inateremka, mtu huyo ameituhumu dini kwa mapungufu. Allah tabaraka wa taala anasema qad kamul al-yawma akmaltu lakum, al-mukammil huwa Allah azza wa jalla. Na huyo tuletea jipya kwamba halikuwapo wakati aya hii inateremka, ameituhumu dini kwa mapungufu, bali amemtuhumu Rasul alayhi salatu wassalam kwamba amefanya khiana katika jambo la kufikisha risala. Mwenyewe Rasul alayhi salatu wassalam katika hajjatul wadaa aliwaambia masahaba, ala hal ballaghtu, tambueni, je, nimefikisha? Faqala as-sahabatu jami'a, masahaba wote wakajibu naam, ndio umefikisha. Faqala alayhi salatu wassalam, Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia kwamba hawa wamekiri nimefikisha nilichoambiwa nifikishe. Thumma yati hadha wa yattahimu ar-rasul alayhi salatu wassalam bil khiyana, kisha anakuja huyu anamtuhumu Rasul alayhi salatu wassalam amefanya khiana, akatuletea jambo jipya. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala atuambia, man ibtadaa fil Islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala.
Atakayeanzisha jambo lolote, bid'a yoyote, akaiona bid'a hiyo ni nzuri, bilistihsanat, amemtuhumu, amedai kwamba Rasul alayhi salatu wassalam amefanya khiana katika risala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, as-sahaba al-kiram radiyallahu anhum walipokea dini kwa Rasul alayhi salatu wassalam, na wao wakawapokeza wanafunzi wao at-tabi'un, na at-tabi'un wakawapokeza dini waliowafuatia wao. فوصف الرسول عليه الصلاة والسلام هذه القرون بقرون المفضلة. Amesifia Mtume sallallahu alayhi wasallam karne hizi ni karne bora kuwahi kutokezea katika dunia hii, haikukanyagwa ardhi ya Allah tabaraka wa taala na walio bora zaidi ya hawa waliotajwa kwenye karne hizi. Katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karne, bora ya watu ni wale walioishi karne yangu, masahaba radhiyallahu anhum, na waliowafuatia masahaba at-tabi'un, na waliowafuatia wao atba'u tabi'in. Hawa ni watu bora. Ayuha nasu ibadallah, wallahi billahi tallahi lam tunqal lana kutubu at-tarikh anna ahadan min haula ihtafala bimaulidi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hapakunukuliwa na kitabu cha tarehe chochote kwamba hawa waliotajwa as-sahaba wa man ba'dahum wa man ba'dahum walisherehekea mazazi ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa kupokelewa. Kama hapa kupokelewa, ni nini la kufanya? Hivi masahaba wao radhiyallahu anhum walikaa pamoja wakasherehekea haya ambayo yanasemwa ni maulid, au wale waliokuja baada yao wanafunzi wao walifahamu zaidi sheria na wale waliokuja baada yao? Kama tutapima kigezo cha mahaba, nani anampenda zaidi Rasul alayhi salatu wassalam? Bila shaka ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikutoshe kauli ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipoulizwa ni yepi mapenzi yenu kwa mtume wenu sallallahu alayhi wasallam, faqala radhiyallahu anhu, kana wallahi ahabba ilayna min amwalina wa auladina wa ummahatina wa ala alma'i albarid min ad-dama. Alikuwa yeye huyo Rasul, wallahi naapa kwa Allah, anapendeza zaidi kwetu kuliko mali zetu, anapendeza zaidi kwetu kuliko watoto wetu, anapendeza zaidi kwetu kuliko mama zetu, anapendeza zaidi kwetu kuliko maji baridi kutokana na kiu kali aliyonayo mtu. Anahitajia maji baridi, uhitajio wake wa maji baridi si sawa na mapenzi yetu na uhitajio wetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa na haki zaidi ya kuyafanya hayo, kwa kuwa qiyamul muqtada lah wa adamul mani' fi, kuwepo kwa lile ambalo litapelekea yafanywe maulidi lilikuwepo, sababu ya kufanya ilikuwepo, Na kizuizi hakikuwepo. Kwa nini hawakufanya hawa masahaba radhiyallahu anhum? Kama ni aya qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, aya hii ilikuwepo na wao wanaifahamu. Kama ni aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ilikuwepo na wao wanaifahamu. Bal hum a'lamu an-nas bikitabillah, bal hum a'lamu an-nas bisunnati ar-rasul alayhi salatu wassalam, bal hum ahrasu an-nas fi mutaba'ati ar-rasul alayhi salatu wassalam. Wao ni wajuzi zaidi wa Qur'ani al-Karim, wao ni wajuzi zaidi wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao ni wenye pupa zaidi ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Karne zote hizi tatu hapakuwepo. Karne ya nne mwishoni likaasisiwa jambo hili ovu baya na daula Al-Ubaidiyun. Al-Ubaidiyun waliojiita wao kwa nafsi zao Al-Fatimiyun, wakijinasi wao ni katika uzao wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kadhib, uongo, hawakuwa hivyo. Al-Ubaidiyun hum ar-Rafidha, hum ar-Rafidha al-Yahudi al-Majusi. Hawa ni Mayahudi, ni mamajusi hawa. Al-Imam Al-Qadhi Abu Bakari Al-Baqilani rahimahullah anawataja hawa, anasema innal qaddaha jadda Ubaidillah kana majusiya. Al-Qaddah, babu wa huyu Ubaidillah akita Said ibn al-Husayn, lakabu yake Ubaidullah Al-Qaddah. Babu yake alikuwa ni mmajusi. Yeye alipoingia daula yao ilianzia Tunisi, ikaenda Misri, ikaenda Al-Maghrib, Morocco. Alipoingia Morocco bwana Ubaidullah Al-Majusi akajidai yeye ni Alawi, lakini hajulikani katika nisba hiyo. Anasema al-Imam Abu Bakr al-Baqilani, kana batiniya khabitha majusiya, majusi. Huyu ndio aliyeassis maulidi karne ya 4 mwisho, aliyeassis maulidi. Al-Imam al-Maqrizi kwenye kitabu chake Al-Khitat ametaja kuwataja hawa, na asili yao walikuwa na maulidi 27, wakisherehekea maulidi 27. Miongoni mwayo maulidu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna maulidu Ali ibn Abi Talib, kuna maulidu Fatima, kuna maulidu al-Hasan, kuna maulidu al-Husayn radiyallahu anhum, na maulidu al-Khalifati al-Hadir, na mengineyo 27. Hawa ndio walioasisi, si masahaba karne ya kwanza, si wale wafuatia masahaba, si waliokuja baada yao. Hawa ar-Rafidha, Mayahudi, Mashia, wakaanzisha maulidi, wakaingiza katika safu za Waislamu. Wanataja wanawachuoni, azma yao sio mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, azma yao ni kuingiza siasa zao za kishia katika sufufu za Waislamu. Walipoziingiza Waislamu wakazibeba kwa sura kwamba wao wanampenda Rasul alayhi salatu wassalam. Hivi wao na masahaba nani wanampenda zaidi? Intabihu ayuha almuslim, tanabahi ewe Muislam, ewe unayesoma maulidi, rejea tena kafanya bahthi, kaangalie tena, hivi dini yako italetwa na Ubaidillah al-Majusi? Dini yako utachukua hapo? Hivi masahaba radhiyallahu anhum wao wenyewe ni wanafunzi wa masahaba. Linapokuja jambo baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema sahaba mwenziwe halikubali tu moja kwa moja mpaka alifanyie tathbit. Hamkumbuki Ibn Umar Radhiyallahu anhuma alipojiliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Nani hamjui Abu Huraira hapa? Ayuha almuslimun, nani hamjui Abu Huraira? Tukiwataja masahaba wenye hadithi nyingi zaidi, kiongozi wao ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anamwambia Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba yoyote yule ambaye atatoka na maiti kutoka nyumbani kwake, maiti akaenda nayo mpaka msikitini, wakaiswalia maiti hiyo, huyo aliyelifanya hili atapata qirat, atapata qirat. Kisha akitoa kutoka msikitini mpaka sehemu ya kuzika atapata qiratani. Ibn Umar ameona malipo ni makubwa, mbona sijapata kulisikia hili kwa Rasul alayhi salatu wassalam? Man akhbarahu as-sahabi, aliyempa habari ni sahaba kwamba amesema Rasul alayhi salatu wassalam. Ibn Umar anasikia maneno ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, lakini hakuridhika na maneno haya. Anamuagiza mtu, anamwambia nenda kwa Aisha radhiyallahu anha muulize juu ya maneno ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Huku ameshika vijiwe mkononi akivigeuza geuza akisubiri jawabu. Alipokuja aliyetumwa akamwambia sadaqa Abu Huraira. Anasema Aisha radhiyallahu anha amesema kweli Abu Huraira. Vile vijiwe akavipiga chini kwa hasira kwamba alikosa malipo yote, hakujua. Anaulizia kwanza juu ya ukweli wa jambo hili. Bali Abu Musa al-Ash'ari na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu juu ya jambo la al-istidhan, kugonga mlango ndani ya nyumba, usipoitikiwa rejea ulipotoka. Umar bin al-Khattab hadithi hii hakuipata, anaambiwa na Abu Musa al-Ash'ari, anaiulizia kwa masahaba wengine kupata tathbit. Wewe nakwambia nani maulidi unayachukua? Man Ubaidillah, man Ubaidullah inda as-sahaba radiyallahu anhum, bal huwa kafir yahudi. Ataakhudh dinaka min al-kafir, waichukua dini yako kafiri. Haikutoshi wewe Qur'an al-Karim, haikutoshi wewe sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, haukutoshi mwenendo wa masahaba radhiyallahu anhum. Anasema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والاقتداء بهم. Misingi ya sunna kwetu kwamba huyu anafuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kushikamana na mwenendo wa masahaba radhiyallahu anhum na kujiigiza na masahaba. Hiyo ndiyo sunna. Wachukuaje dini yako kwa watu ambao si masahaba? Unaambiwa maulidi kuna baya gani ambalo limo? Si tunasoma Qur'an, si tunamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, twalishana chakula, tunawaambia hizi ibada. Kumsifia Rasul alayhi salatu wassalam ibada, kadhalika kusoma Qur'ani ibada, kulisha watu chakula ibada. Mbona mnaleta mseto? Mbona mnaleta kaifia? Sheria imeachia, wewe unafunga inakuwaje? Unafunga kilichoachwa na sheria. Sheria imeacha huru kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa baadhi ya maeneo kwa utaratibu maalum. Asaliwe Mtume katika sala kwenye tashahudi ya mwisho, asaliwe Mtume katika sala ya mayit kwenye takbira ya pili, imekuja qaid. Lakini ukitaka kumswalia sehemu nyingine mswalie, lakini si kwa kukaa pamoja tukaweka siku maalum. Kwa nini hiyo tarehe 12 Rabiul Awwal?
Hivi nani aliyekuja na tarehe hii kama ndo kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani kaja nayo? Ayuha nasu ibadallah, ittaqullah, mwogopeni Allah tabaraka wa taala. Haya yanayosemwa huwa hayasemwi kibubusa. Watu warejee katika maandiko kwa kile ubinadamu tu. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujijua kama kazaliwa? Ameishi miaka 63, miaka 13 kaishi Maka hali ya kuwa ni mtume, miaka 10 kaishi Madina hali ya kuwa ni mtume, na aya zateremka. Hivi hakuona umuhimu wa kufanya maulidi yake? Wale waliosoma kwake hivi wao wasikae, Abu Bakar awaambie Umar, Uthman, Ali, Abdurrahman, Said, chukueni vitabu someni. Hawakuona. Uone wewe. Ittaqullah, muogope Allah tabaraka wa taala, muogope sana Allah tabaraka wa taala, na chunga sana ibada zako. Haya ambayo unayafanya utahesabiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na utaulizwa umeyapata wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha haya mambo. Yanaudhi sana na yanakera sana, kwamba wewe unamwambia mtu twende huku kwenye haki, anakwambia nabaki hapa kwenye batili. Na kuna watu si wenye kusoma, si watu jishughulisha na ilmu, lakini na wao wameng'ang'ana tu basi. Mwogopeni Allah tabaraka wa taala, rejeeni katika maandiko, waulizeni hao watu wenu, nani amewatangulia katika wale wanaojulikana kwamba dini yachukuliwa kwao, alilifanya hili. Mkiwakosa waambieni wamwogope Allah tabaraka wa taala. Watabeba mizigo yao ya madhambi, watabeba mizigo ya wale waliowapotosha katika madhambi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma anqulna bil Qur'an min al bid'ati ila as-sunnah. Allahumma anqulna bil Qur'an min al bid'ati ila as-sunnah. اللهم انقلنا بالقرآن من البدعة إلى السنة، ومن الظلمات إلى النور، ومن الضلالة إلى الهداية، والحمد لله رب العالمين.